Uhali gani mtazamaji wa Dodoma RS TV, karibu katika mkusanyiko wa yaliyojiri juma hili ndani ya mkoa wa Dodoma, yakiletwa kwako na mimi Helen Minja. Habari kuu juma hili ni mchango unaotolewa na sekta ya michezo ya kubahatisha kwenye uchumi wa Tanzania kutokana na malengo ya kuanzishwa kwake, ambapo mwaka 2025 ilikusanya kodi ya shilingi bilioni 260 sambamba na kusaidia maendeleo ya jamii kwenye sekta ya michezo. Katika kipengele cha afya kwanza, leo tutaungana na Pendo Chaula, daktari bingwa wa watoto kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, akituelezea sababu za mama mjamzito kujifungua mtoto njiti. Na katika hazina za Dodoma itatupatia historia ya ngoma ya asili ya kabila la Wasandawe wanaopatikana katika mkoa huu. Kwa taarifa hizo na nyingine nyingi, mtazamaji, karibu ungane nami mwanzo mpaka mwisho wa mkusanyiko huu. Michezo ya kubahatisha inatajwa kuwa na mchango mkubwa kwa uchumi wa Tanzania kutokana na malengo ya kuanzishwa kwake ambayo ni kuchangia mfuko mkuu wa serikali kwenye mapato, ambapo mwaka 2025 imekusanya kodi ya shilingi bilioni 260 sambamba na kusaidia maendeleo ya jamii kwenye sekta ya michezo. Mkurugenzi wa huduma GBT Bwana Daniel Ole Sumayan ameeleza baadhi ya majukumu ya bodi.
Bodi ya Michezo ya Kubahatisha ni taasisi ya umma ambayo imeanzishwa kwa mujibu wa sheria ya michezo ya kubahatisha. Ni sheria ambayo imeanzishwa mwaka 2003 ambapo ndio iliyofanya uwepo wa Gaming Board of Tanzania au Bodi ya Michezo ya Kubahatisha. Na bodi ilianza kutekeleza majukumu yake tarehe 1 Julai 2003, na jukumu lake la msingi, mwenyekiti, kama ambavyo ameeleza mkurugenzi mkuu, ni kusimamia na kuratibu uendeshaji wa michezo ya kubahatisha hapa Tanzania. Gaming Board of Tanzania ndiyo taasisi pekee ambayo imepewa mamlaka na sheria ya kusimamia na kuratibu uendeshaji wa michezo ya kubahatisha Tanzania. Kumbe hakuna taasisi nyingine ambayo imepewa jukumu hilo isipokuwa Gaming Board of Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe unafahamu vizuri sana.
Nao baadhi ya viongozi wa mkoa wa Dodoma walioshiriki semina hiyo walipata fursa ya kutoa maoni yao wakati wa semina.
Michezo ya kubahatisha Tanzania ni bodi inayosimamia michezo ya kubahatisha ambayo ipo kisheria. Lakini tumepata semina nzuri ya kuweza kuona ni namna gani ambayo vijana wetu hasa walio wengi wameingia kwenye uraibu ya michezo hii, lakini na namna ambavyo inasimamiwa. Tumeweza kutoa ushauri mbalimbali kwa bodi hii iweze kufanyia kazi, ikiwepo kuangalia namna ambavyo itadhibiti vijana ambao hawaendani na umri, hasa vijana wa shule za msingi, sekondari, wasiingie kwenye michezo ya kubahatisha hii ambayo inawapotezea muda na wengi wanakuwa bado wako kwenye masomo. Lakini tumeona pia hata jamii sasa hivi imechukulia michezo ya kubahatisha hasa kubeti kama sehemu ya ajira. Na michezo ya kubahatisha ni kubahatisha kama ambavyo inatamkwa, kuna kupata na kukosa, lakini wengi wameacha shughuli zao za msingi, wamejiingiza kwenye kufanya betting na mchezo wa kubahatisha kama hivi na kuacha shughuli ambazo zingeweza kuingiza kipato kikubwa na kuendeleza jamii zao. Tumeweza kuwashauri bodi ya michezo ya kubahatisha waendelee kufanya utafiti na kuona namna nzuri ya kuweza kusimamia mpaka ngazi za vijiji, kuona michezo hii inasimamiwa vizuri na watu wanatimiza wajibu wao wa kawaida.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Mwigulu Nchemba amewataka watendaji wa serikali kote nchini kuhakikisha wanasimamia ipasavyo miradi ya maendeleo ili iweze kuleta tija iliyokusudiwa kwa wananchi. Amezungumza hayo Aprili 19, 2026 katika mkutano wa hadhara uliofanyika kwenye uwanja wa shule ya msingi Msanga katika jimbo la Chamwino, wilaya ya Chamwino, ambapo Mheshimiwa Daktari Nchemba alisema.
Tutaendelea kusimamia rasilimali hizo tuhakikishe zinawanufaisha Watanzania. Ndio maana na mimi niliyepewa jukumu hilo la udhibiti, popote pale ninakopita nikikuta kuna upotevu wa fedha iliyokusudiwa kwenda kwenye miradi ya maendeleo, hatuangalii sura hata kidogo. Nilipita wilaya moja nikakuta wamegawana fedha, nikamwambia waziri, fyeka wote, wilaya ianze upya, hatuwezi kufanya mzaha.
Nikapita kwingine nikakuta wamegawana gawana fedha. Waliposikia ziara wakarudisha, wakarudisha, wakarudisha miamala ile. Nikasema pamoja na kurudisha lazima wafyekwe. Ndio. Maeneo mengine napita nakuta fedha imetolewa kwenye hospitali, lakini kila wakati wanawaambia wananchi nenda kanunue dawa kwenye duka kule, kioski gani kule, wanatanguliza kwenye maduka yao. Hili ni jambo ambalo halikubaliki. Hatuwezi tukawa na utoshelevu wa dawa kwenye takwimu na kwenye bajeti na kwenye fedha zinazotolewa, lakini kila mtu akienda hospitalini aambiwe kanunue dawa kwenye kioski. Kioski kinatoa wapi dawa ambayo serikali haiwezi ikapata kama sio za wahusika wenyewe wale wale wamezitanguliza kule kwenye kona wakachukua wakakutana nazo? Haya niwaambie, kila eneo naweka utaratibu wa kufuatilia bajeti hizi zimepokelewa fedha ngapi, zimekwenda wapi na dawa zile zimekwenda wapi. Hakuna ulegevu kwenye maslahi ya Watanzania. Kwa hiyo mimi niwaombe wala msiwe na mashaka. Upele umepata mkunaji.
Akitoa salamu za mkoa, mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule alisema.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakupongeza wewe kwa namna ya pekee, kwa namna ulivyoweza kutafsiri maono ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kuyafanyia kazi na kufanya tabasamu la Watanzania kuwa ni halisi na sio hadithi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, unafanya kazi kubwa mno, tunakuona unakotembea, lakini mimi nimeshuhudia kwa hapa hapa Dodoma ulipokuwa jimbo la Mvumi, ulisikiliza kero za Watanzania kupitia jimbo lile. Mheshimiwa, nimekuja kushangaa nikipokea taarifa za utekelezaji wa kero ambazo leo nawakabidhi wasaidizi wako hapa, kuwa kero ulizozisikiliza ukatolea maelekezo zimeshughulikiwa kiasi gani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Watanzania wale uliowasikiliza pale jimbo la Mvumi leo wanatabasamu. Kero zilizobaki zinazoendelea na utatuzi ni chache, mpaka kero zilizodumu miaka 6 zimeshapata utatuzi ndani ya siku moja ambayo wewe uliingia jimbo la Mvumi. Kwa hiyo Mheshimiwa, tunakupongeza. Si watu wengi wanaoweza kutafsiri maono ya watu wengine wakayafanya kwenye vitendo, lakini unashiriki kikamilifu kuleta tabasamu kwa Watanzania, na sisi wasaidizi wako umeendelea kutupa mtihani mkubwa wa kuendelea kufanya kazi hiyo kwa utashi mkubwa. Na mimi naomba leo Mheshimiwa Waziri Mkuu nipoke maneno ya mbunge wetu hapa kijana Mheshimiwa Jumaa Aweso, anasema sisi hatutakuwa kikwazo cha Watanzania kutopata tabasamu, na sisi Wanadodoma viongozi tunaokusaidia kazi hatutakuwa vikwazo vya Wanadodoma kutopata tabasamu.
Mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kipengele cha afya kwanza. Leo tutaungana na daktari bingwa wa watoto Pendo Chaula kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma akizungumzia sababu za mama mjamzito kujifungua mtoto njiti.
Mtoto njiti ni mtoto aliyezaliwa kabla ya wakati, inamaanisha umri wa mimba ulio chini ya wiki 37. Kuna mambo mbalimbali yanayoweza kupelekea mama mjamzito kujifungua kabla ya wakati wake. Mfano ni kama mama aliwahi kuwa na mimba aliyojifungua mtoto njiti kwenye mimba iliyopita, anaweza pia kujifungua kabla ya wakati kwenye mimba hii. Lakini pia mama aliye na mimba yenye mtoto zaidi ya mmoja, namaanisha mama mwenye mimba ya watoto mapacha, yuko kwenye hatari ya kujifungua kabla ya wakati. Lakini kuna magonjwa sugu kama vile ugonjwa wa kisukari, ugonjwa wa shinikizo la damu. Hayo ni magonjwa ambayo yanaweza kupelekea pia mama kujifungua kabla ya wakati. Lakini pia maisha ya stress, utumiaji wa vilevi na madawa ya kulevya yanaweza pia kupelekea mama mwenye mimba kujifungua kabla ya wakati. Lakini wakati mwingine kuna shida kwenye kizazi na mlango wa kizazi zinazoweza kupelekea mama kujifungua kabla ya wakati. Kwa mfano, mama anaweza kubeba mimba ili hali kwenye kizazi kuna vimbe, hiyo inaweza kupelekea mtoto akashindwa kukua vizuri na mama akajifungua kabla ya wakati. Lakini kuna magonjwa pia, mfano UTI na magonjwa mengine ya kuambukiza kama kaswende, virusi vya ukimwi yanaweza pia kupelekea mama akajifungua mtoto kabla ya wakati. Dalili za hatari ambazo mama mjamzito akiziona anapaswa kuwahi haraka hospitali ni kama kutokwa na damu, kumwagika kwa maji, kuona giza, kusikia maumivu ya tumbo, kichwa kuuma. Ni vizuri mama mjamzito anapojigundua tu amebeba mimba kuhudhuria kliniki. Kuhudhuria kliniki kutamfanya yeye aweze kupata usaidizi wa karibu na elimu ya viashiria vya hatari. Kuhudhuria kliniki kutamfanya yeye aweze kupimwa shinikizo la damu na kupatiwa matibabu kama mama ana changamoto ya shinikizo la damu ambayo ni sababu mojawapo ya yeye kujifungua kabla ya wakati. Lakini pia anapohudhuria kliniki ya wajawazito anaweza kupimwa kisukari, lakini anaweza kupimwa wingi wa damu. Pia anaweza kupimwa maambukizi kama HIV pamoja na kaswende na kutibiwa au kupatiwa matibabu endapo inaonekana kuna changamoto. Kwa hivyo ninamshauri mama mjamzito pindi anapojigundua ana mimba ahudhurie kliniki na kupewa taratibu za kufuata. Atapewa dawa kinga, atafanyiwa vipimo na atafundishwa kuhusu dalili za hatari. Hakikisha unalala kwenye chandarua kujikinga na magonjwa kama malaria. Hakikisha unakula chakula kinachozingatia makundi yote 6 ya vyakula, lakini pia hakikisha hautumii pombe wala uvutaji wa tumbaku. Unapojigundua wewe ni mjamzito, si vizuri kutumia vilevi wala kuvuta sigara. Kwa hiyo ninawashauri wamama wanapojigundua kwamba wamebeba mimba wasitumie kilevi cha aina yoyote, wasitumie sigara za aina yoyote wala madawa ya kulevya. Hii itawasaidia kupunguza riski ya kupata watoto njiti na watoto wenye changamoto zingine. Lakini pia kusiwe na matumizi ya dawa kiholela. Unapogundua kwamba wewe ni mjamzito, hakikisha unapata vipimo, unaonana na daktari kufanyiwa vipimo, ndipo upatiwe matibabu. Usiende kununua dawa over the counter. Huduma bora kipaumbele chetu. Sisi ni ndugu namba 1 wa mgonjwa, karibu tukuhudumie.
Jiji la Dodoma limeendelea kujiimarisha katika utoaji wa lishe ambapo watendaji wa kata na mitaa wametakiwa kufuatilia hali ya utoaji wa lishe kwa watoto na wanafunzi shuleni ili kupunguza madhara yanayotokana na ukosefu wa lishe ikiwemo udumavu na utapiamlo. Hayo yalisemwa na mkuu wa wilaya ya Dodoma Mheshimiwa Jabir Shekimweri alipokuwa akifungua kikao cha tathmini ya utekelezaji wa mkataba wa lishe katika jiji la Dodoma Aprili 23, 2026 kilichofanyika kwa lengo la kupitia mafanikio, changamoto na kuweka mikakati madhubuti ya kuimarisha huduma za lishe kwa wananchi hususan kwa watoto wajawazito na kina mama wanaonyonyesha. Pongezi hizo zimetolewa wakati wa semina iliyoandaliwa na wakala huo Aprili 23, 2026 ambapo Mheshimiwa Shekimweri alisema.
Jambo la kwanza nipongeze mambo ya kielektroniki mnayoyafanya pale kituo cha afya cha Makole, Queue management system, patient ID, kufunga hizo tag za kielektroniki kwenye mkono and all that. Yaani dunia ndio inataka mambo hayo. Napongeza, tumeanza kama sisi ni mfano, tusirudi nyuma, tunawaunga mkono, endeleeni. Nimefarijika kwamba tumeanzisha huduma za utapiamlo mkali kwenye baadhi ya maeneo yetu hususan ya pembeni, Hombolo Makulu, Nala pale, St. Gema etc. Nadhani ni kitu kizuri sana lakini mafanikio yake yasiwe wingi wa watoto wenye utapiamlo mkali, kwa sababu kuna wakati watu tuna miscue, yani watu tunapotea kwenye kutafsiri mafanikio. Kwa hiyo mimi nikija miezi mitatu mbele hapa tukipeana taarifa, mkiniambia pamoja na kuanzisha zile wodi kule, si ndio?
Za watoto wa utapiamlo mkali. Kusema la ukweli, mpaka leo hakuna mgonjwa aliyokuja. Yaani hayo ndio mafanikio sasa. Kuliko unakuja hapa mafanikio pale tumeona watoto 12 waliingia hali nzuri, tumefeli, hatujafanikiwa. Tunaelewana vizuri eh? Mafanikio hayawezi kuwa uwepo wa watoto. Tuendelee kusimamia hizi afua za lishe, kwa sababu tukisimamia hizo, mama wajawazito wakipewa madini chuma na maarifa ambayo tunawapatia hapo, maanake watajifungua kwa salama. Hatutakuwa na changamoto utapiamlo kali au kondefu, mgongo wazi, kichwa kikubwa, na kadhalika. Kwa hivyo nadhani mafanikio yao ni sura.
Na sasa mtazamaji, karibu kwenye Hazina za Dodoma. Leo tunakwenda kuungana na afisa utalii kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dodoma, Bwana Jamal Msagama. Anakwenda kutuelezea historia ya ngoma ya asili ya kabila la Wasandawe wanaopatikana katika mkoa huu.
Simboo ni ngoma ya asili ya kabila la Wasandawe ambayo ni miongoni mwa tamaduni muhimu sana za jamii hii inayopatikana hasa katika eneo la Kwamtoro wilayani Chemba. Ngoma hii si tu burudani bali pia ni sehemu ya maisha yao ya kijamii, kiroho na kiutamaduni. Simboo huchezwa katika matukio mbalimbali ikiwemo sherehe za jadi, mavuno, uwindaji, ibada za mvua, matambiko ya kiroho na uponyaji. Kwa mujibu wa imani za Wasandawe, inaaminika kuwa mgonjwa anapochezewa ngoma ya Simboo basi huwa sawa na hatimaye hupona. Ala zinazotumika katika kucheza ngoma hii ya Simboo ni ngoma za jadi, filimbi pamoja na pembe za wanyama aina ya swala. Na miongoni mwa mambo ambayo yanawashangaza watu wengi sana ni pale ambapo washiriki wa ngoma hii wanapolazimika kunywa pombe kwanza kabla ya kucheza hii ngoma, na huwa wanakunywa pombe kwa lengo la kujiweka sawa na timamu kimwili na kiakili, tayari kucheza ngoma hii, jambo ambalo ni la kipekee sana. Maajabu ya ngoma hii yanaendelea kudhihirika pale ambapo ngoma ikiendelea, mapigo yakiongezeka na sauti za waimbaji zikiendelea kuchanganya, baadhi ya washiriki hujikuta katika hali isiyo ya kawaida. Baadhi yao hujikuta miili yao ikipoteza udhibiti, wakitetemeka, kuanguka na kugalagala chini. Hii kwa lugha ya kawaida tuliyoizoea tunasema huwa wanapandisha mashetani. Pale kwa imani za Kisandawe tunasema kuwa wanakuwa nje ya hali ya kawaida ya kibinadamu. Kwa hivyo kwa mtu ambaye atakuwa karibu na muhusika yoyote ambaye atakuwa amepatwa na hali hiyo, atalazimika kumtuliza taratibu mpaka hali ile itakapotoweka na kurejea katika hali yake ya kawaida. Kwa kweli haya ni maajabu ya pekee sana. Maajabu ya ngoma hii yanaendelea kudhihirika zaidi pale ambapo ngoma hii inapochezwa. Kwa imani za kabila la Wasandawe inaaminika kwamba mtu mwenye simbo, kwa maana ya kwamba mwenye hali hiyo ya kiroho, anashindwa kujizuia pale ngoma hii inapochezwa, kwa maana ya kwamba simbo inamvuta kutokana na ile nguvu ya kiimani. Kwa hiyo licha ya vizuizi ambavyo atakuwa amewekewa, licha ya umbali ambao atakuwa yupo, licha ya sehemu ambapo atakuwa amefungiwa, mshiriki huyo anaweza akaja akashiriki ngoma ya Simboo katika hali ambayo ya kushangaza miongoni mwa watu ambao wanashuhudia ngoma hiyo hafla bila hata wao kujua alitokea wapi, na kisha baada ya kumaliza kucheza ngoma hiyo basi atarejea huko alipotoka. Sasa baada ya kuona maana ya Simboo, ala zinazotumika katika kucheza ngoma hii, mavazi yanayotumika katika kucheza ngoma hii, matukio ambapo ngoma hii huchezwa, pamoja na maajabu ya ngoma hii, tumie fursa hii kukukaribisha wewe mgeni ambaye unatoka nje ya mkoa wa Dodoma kuja kutembelea kivutio hiki cha kipekee ambacho kinapatikana katika eneo la Kwamtoro wilayani Chemba kwa lengo la kupata uzoefu wa kihistoria na kiutamaduni. Wanadodoma wameendelea Kuhifadhi kivutio hiki si tu kuenzi utamaduni wao, bali pia kujipatia kipato kupitia shughuli za utalii wa kiutamaduni zinazoendelea katika mkoa wa Dodoma.
Na mpenzi mtazamaji, na hapa ndio tunatamatisha yaliyojiri juma hili ndani ya mkoa wa Dodoma. Lakini kabla sijakuacha, nikukumbushe tena taarifa kuu ambayo ni mchango unaotolewa na sekta ya michezo ya kubahatisha kwenye uchumi wa Tanzania kutokana na malengo ya kuanzishwa kwake, ambapo mwaka 2025 ilikusanya kodi ya shilingi bilioni 260 sambamba na kusaidia maendeleo ya jamii kwenye sekta ya michezo. Na katika kipengele cha afya kwanza, umefahamu sababu za mama mjamzito kujifungua mtoto njiti kutoka kwa daktari bingwa wa watoto Pendo Chaula wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Hazina za Dodoma imetujuza historia ya ngoma ya asili ya kabila la Wasandawe wanaopatikana katika mkoa huu. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha mkusanyiko huu, mimi ni Helen Minja, tukutane juma lijalo.